Na sasa niungane naye Abdu Shakur Abud akiwa katika chumba chetu cha habari kukuletea yanayojiri kwingineko duniani. Shakur, wakati ni wako, hebu tuambie ni yapi ambayo yamejiri ulimwenguni hii leo?
Kwa hakika umetoa habari nzuri nzuri hapo muhimu, lakini nafikiri habari inayogonga vichwa vya habari hapa Marekani na nchi nyinginezo ni ushindi wa rais wa Uturuki Tayyip Erdogan ambaye amesababisha watu wa nchini kwake kugawika. Hata hivyo, kiongozi huyo anaendelea kupokea pongezi kutoka nchi za dunia ikiwemo Rais Joe Biden wa Marekani na Xi Jinping wa China. Licha ya ushindi wake, sarafu ya lira ilishuka tena hii leo kufikia kiwango cha chini kabisa dhidi ya dola, lakini hisa kwenye masoko yake yamepanda. Erdogan alipata ushindi wa asilimia 52 licha ya miaka kadhaa ya matatizo ya kiuchumi ambayo wakosoaji wanalaumu sera zake za uchumi zisizo za kawaida ambazo upinzani uliahidi kuleta mageuzi. Kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 69 aliyekabiliwa na upinzani mkali vile vile ametoa wito kwa Waturuki kuwa pamoja na kuwataka kufanya kazi pamoja kukabiliana na hali mbaya ya uchumi. Sherehe za ushindi wa Erdogan zimefanyika katika sehemu mbalimbali za nchi, Ulaya, Mashariki ya Kati, huku upinzani ukidai kwamba ushindi haukuwa wa haki na wa sawa. Na gavana wa jimbo lenye kukumbwa zaidi na mapigano huko Sudan, magharibi mwa nchi hiyo Darfur, gavana wa jimbo hilo amewataka wananchi kuchukua silaha akisema kwamba lazima wapigane. Ni wiki 6 baada ya vita kuanza. Tangu kuanza kwa mapigano hayo Aprili 15, mapigano makali yamekuwa yakifanyika kwenye mji mkuu wa Khartoum na jimbo hilo la Darfur zaidi. Minawi, kiongozi wa zamani wa waasi, gavana wa jimbo hilo la Darfur, anasema kwamba hivi sasa anaunga mkono jeshi la taifa katika vita vyake na kikosi cha dharura cha wanamgambo wa RSF. Juhudi zinafanyika kuongeza muda wa kusitisha mapigano kwa wiki moja kuruhusu msaada wa dharura kufikia wananchi. Umoja wa Mataifa unasema zaidi ya watu milioni 1 wamelazimika kukimbia kutoka makazi yao wanaoishi ndani ya Sudan, na zaidi ya 300,000 wamekimbia katika mataifa jirani na karibu watu 1800 wameuawa. Naye kwa upande mwingine, Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa ameonya hii leo kwamba uchafuzi wa mazingira kutoka sehemu mbalimbali za dunia kutokana na plastiki ni sawa na bomu ambalo linatarajiwa kulipuka wakati wote huo. Kiongozi huyo alikuwa anatoa onyo hilo alipokuwa anafungua mkutano wa siku 5 mjini Paris unaohudhuriwa na wajumbe kutoka mataifa 175 ili kujadili mafanikio yaliyopatikana katika kutayarisha mkataba wa kutokomeza uchafu unaotokana na plastiki duniani. Mkutano huo unaofanyika kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa, shirika la elimu na sayansi UNESCO, unajaribu kukamilisha mkataba wa kihistoria kufikia mwakani utakaohusiana na kusitisha kabisa matumizi ya vitu vinavyotengenezwa na plastiki. Huko Namibia, vikao vya wananchi vinaosimamiwa na serikali vinajadili juu ikiwa kuna haja ya kufanya mageuzi katika sheria kali za utoaji mimba. Chini ya sheria hivi sasa, utoaji mimba unaruhusiwa katika matukio kadhaa peke yake, ikiwa ni pamoja na wakati ujauzito unaotokana na ubakaji au kupata mimba kutokana na jamaa yake au kuna kitisho kwa maisha ya mama. Wanamibia wamegawika juu ya swala hilo ambalo linafuata sheria za wakati wa kikoloni, wakati nchi hiyo ilikuwa chini ya utawala wa ubaguzi wa Afrika Kusini. Hata hivyo, baadhi ya wachambuzi wanasema kuna dalili idadi ya watu imeongezeka kutaka kuondolewa sheria hiyo kali kuruhusu utoaji mimba katika nchi hiyo yenye wakazi wapatao milioni 2. Na Kenneth, mwisho, China hivi sasa inataka kupeleka wanaanga wake wa kwanza raia katika safari ya anga za juu kuelekea katika chombo chake cha Tiangong hapo kesho Jumanne, ikiendelea na mpango wake wa kutaka kupeleka watu kwenye mwezi ifikapo mwaka 2030. Taarifa ya taifa hilo la pili kubwa kiuchumi duniani inaeleza kwamba imewekeza dola bilioni 1 kwa ajili ya mpango wake wa anga ya juu unaoendeshwa na jeshi, ikijaribu kuwa sawa na Marekani na Russia, nchi zinazoongoza katika safari za anga ya juu. Hadi hivi sasa wanaanga wa China waliokuwa safarini ni kutoka jeshi la ukombozi wa wananchi, na hivyo Kesho itakuwa mara ya kwanza kupelekwa raia nchini humo.
Asante Shakuru, nitasubiri watu wakwende kwenye jua watuambie nini kinafanya jua linakuwa kali, linasumbua dunia, lina maji hata amekuwa shida, ukame, ukavu. Itawezekana?
Lakini sasa utapeleka jua mtu bwana, jua haiwezi. Jua amepeleka chombo. Labda unaambia ukupeleka Mars kwenda kutafuta maji, na maji ni tatizo la binadamu mwenyewe.
Asante, upo katika chumba cha habari, endelea kufuatilia. Nasema asante kwa kutuarifu.
Asante.